بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Wanafunzi na wafuatiliaji wengine wa vipindi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, nawakaribisha tena katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi tukiwa tunaangalia fani ya historia au tarehe, ambapo tunaangalia mada na mada ndogo zilizoko katika kidato cha nne. Katika kipindi hiki na kilichopita tulikuwa tunatazama juu ya uanzishwaji wa makundi ya harakati za kuhuisha Uislamu ulimwenguni, na tulianza kwa kutazama katika kipindi kilichopita juu ya Jamaati Islamia ya Pakistan na historia ya mwanzilishi wake Sayyid Abu Ala Maududi. Katika kipindi cha leo tutaanza kutazama juu ya muundo na kazi za Jamii Islamia. Kimsingi, Jamii Islamia huongozwa na amiri akiwa msimamizi mkuu wa katiba na programu za jumuiya. Ndipo baraza kuu au Central Council ambalo humsaidia na kumchunga amiri katika utendaji wake. Baraza hili pia huweka taratibu za mafunzo, upataji wa wanachama wapya, mipango ya uchumi na kutunza fedha. Katika kila mji mkuu lilipo tawi la jumuiya ambalo huchagua amiri na baraza la tawi. Aidha huwa na kamati mbalimbali kushughulikia masuala muhimu. Vipo pia vikundi vidogodogo vya jumuiya katika kila eneo. Vikundi hivi chini ya amiri wao hukutana mara moja kwa wiki, ambapo hufanya darasa maalum na kutoa taarifa za kazi kutoka kwa kila mwanachama. Kila mwanachama anawajibika kuwasilisha ripoti ya kazi yake kwa wiki nzima kwa amiri kabla ya kikao. Kuhusu mafunzo, huandaliwa semina, itikafu na kambi, ambapo zaidi ya kutolewa mafunzo ya Uislamu kwa ujumla, mafunzo maalum juu ya harakati hutolewa. Hii ni pamoja na mbinu, mipango, yani plani na uongozi. Jamii ya Islamia imeanza kwa kuweka mkazo mkubwa sana katika elimu. Imejenga na kuendesha taasisi za elimu katika viwango mbalimbali kutokana na kukua na kuimarika kwa mipango yake ya kiuchumi. Jamii ya Islamia hujishughulisha pia na kutoa huduma za kijamii. Hii ni pamoja na huduma za afya, kusaidia wenye njaa na waliofikwa na maafa kama mafuriko na kadhalika. Hebu tuangalie mafanikio Jamii ya Islamia. Katika jumla ya mafanikio makubwa iliyoyapata Jamii ya Islamia ni kuwa na utaratibu mzuri wa mafunzo, utendaji na ushirikishwaji wa wanajumuiya katika kazi. Hali hiyo iliwezesha harakati za Jamii ya Islamia kudumu hata pale viongozi wakuu walipowekwa ndani au hata kufariki. Kwa hiyo haikuwa ni jumuiya iliyomtegemea mtu mmoja. Kwa mfano, Maulana Maudud alijiuzulu uongozi mwaka 1972 kutokana na hali yake ya afya kulegalega. Mian Tufail Muhammad akawa amiri na harakati zikaendelea kwa nguvu kama kawaida. Maulana Maududi alifariki mnamo mwaka 1979. Jamii ya Islamia bado inaendelea na harakati zake ikiwa ni tawi la wanafunzi wa Jamii ya Talaban Islamia. Nini matatizo yaliyowakumba? Kwanza, kuna migawanyiko mikubwa miongoni mwa Waislamu. Hii imepelekea kuwa na vyama vingi vya kisiasa vinavyodai kusimamia Uislamu. Vyama hivi vimekuwa maadui, huku wafuasi wa vyama hivi wakihasimiana na kuitana makafiri. Lakini tatizo la pili, zipo taasisi pia na jumuiya nyingi sana za Kiislamu na zote hizo hazifahamiani na kusaidiana. Kila jumuiya huhodhi wafuasi bila kuzingatia umuhimu na ulazima wa kushirikiana na kushikamana kidogo. Tatu, tatizo jingine ni kuwepo kwa madrasa nyingi za kizamani ambazo huzalisha mashehe vilema wa roho na akili. Madrasa hizo huwadumaza wanafunzi kiasi kwamba wanashindwa kuwa na uoni mpana wa kujiendeleza kielimu ili kupambana na hali halisi ya maisha ya ulimwengu na utandawazi. Kwa ujumla, historia ya Pakistan Toka ikiwa sehemu ya India imekumbwa na mgawanyiko mkubwa wa Waislamu katika twarika za kisufi, madhhabu na jumuiya mbalimbali zenye utii na mshikamano na mashehe wao kuliko hata Qurani na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hali hiyo imefanya kazi ya Jamia Islamia kuwa ngumu. Hata hivyo, harakati zake zinaendelea. Hapo tumefikia mwisho wa kutazama juu ya harakati ya baadhi ya jumuiya kubwa ambazo zimekuwa zikifanya harakati za kuhuisha Uislamu na kuathiri sehemu mbalimbali duniani. Katika kipindi chetu kijacho tutaangalia mada ndogo ya mwisho ambayo ni kuingia kwa Uislamu Tanzania na Afrika Mashariki. Hadi kipindi kijacho tutakapoangalia hii juu ya kuingia kwa Uislamu Tanzania na Afrika Mashariki, ni wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.